Ili tuweze kuabaidi na kushikamana na yeye, ni nini ambacho tunahitaji? Kwanza tunahitaji kuondoa maovu, kuondoa udhaifu, kuondoa chuki ndani yetu. Praise be to God. Ni kwa sababu yeye pia ni mtakatifu, ahitaji watakatifu ambao watakaoweza kumwabudu kwa utakatifu, ambao wataweza kuingia ndani yao, kwa sababu ndani yao ameona kuna utakatifu. Praise be to God. Usiwe ya kwamba ndani yako kuna usherati, but you still say, neema imenitosha, Kristo ataniosha na damu yake. Praise be to God. That's why we have the weak church. Kanisa ambalo lililo dhaifu, ambalo halina nguvu. Tunashinda katika maombi, katika milima, tukiitana, lakini hatuoni suluhisho la maisha yetu. Kwa sababu tumekaa tukiitana, tunaitana, lakini utakatifu ndani yetu. Tukiitana ndio, akija akikaribia anapata kuna uchafu, hawezi ingia. Anapata uchafu wa chuki, anapata uchafu wa dharau, anapata uchafu wa uongo ndani yetu, anapata uchafu wa usherati ndani yetu. Lakini hao wote ambao wako na hayo ni washirika ambao wanaenenda katika makanisa. Tunaenenda kila Sunday tukisema tunaenda kumwabudu Mungu, lakini hata tunapokuja tunamuita, tunapoinua mikono yetu, akiangalia kwingine anaona imemwaga damu. That's why today we have to ask ourselves some questions. Why? Ninaitana, ninapatiwa neno la kinabii, ninapatiwa neno la Mungu na halifanyi kazi ndani yangu. Kunazo ahadi ambazo ziko ndani yangu na sijapata. Kunayo maombi ambayo nimeomba na bado sijapata suluhisho. Ni kwa nini? Praise be to God. No nginya twĩtherie, lazima tujitakaze, tuambie Mungu twahitaji utakazo wako, ili chochote ambacho umekuwa ukiona kikiwa ndani yetu kinaweza kukuzuilia kuja kuingia ndani yetu, ili ushikamane na sisi ukaweze kukiondoa, ili tukaweze kuwa na kufanana na wewe na tuzae mazao. Hajatuambia tutazaa tu mazao, ametuambia tutazaa sana. Praise be to God. One, na jambo la kwanza lile ambalo nimekuambia ni kuondoa uchafu wowote. Usherati uondoke ndani yetu. Maneno ambayo ni ya upuzi yaondoke ndani yetu. Chochote kile ambacho tunaona ni kichafu na kinaweza tunajisi, maneno ya bure yaondoke ndani yetu. Masengenyo yaondoke ndani yetu. Naye tunapomuita anaingia ndani yetu. Na akiingia ndani yetu, haleluya, automatically tunaanza kuzaa. Akiingia ndani yako, anajua hitaji lako, nĩoĩ bata waku. Praise be to God. Sivyo ndivyo huwa anasema, najua mahitaji yenu hata kabla hamujayataja. In fact, anajua shida yako kuliko vile wewe unaijua. Praise be to God. Maana shida zingine wewe unaonanga ni kana kwamba zinaweza kukumaliza, yeye anaonanga hiyo shida iwezi kukumaliza, ni vile uko nje yake. Lakini ukiwa ndani yake, wĩingĩre tu o thĩinĩ wake, wĩohithanie nake, hey, no tũgĩe na maciaro makĩria. Tũtirĩbataraga ona gũtinda tũkĩmwĩra tũrabatara kĩna, nĩoĩ nĩ tũrabatara kĩu, no kũgweta tũrĩgwetaga nakĩo agakĩrehe. Nĩkĩ? Kwa sababu tuko ndani yake na yeye ako ndani yetu. Sikiza mstari wa 7 inasema ya kwamba inyi Mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, nanyi mtatendewa. Praise be to God. So kunazo kanuni ambazo kwanza tumewekewa, ati mkikaa ndani yangu na neno langu likae ndani yenu. Praise be to God. So nĩ tũikare thĩinĩ wake, twaikara thĩinĩ wake, kiugo gĩake nakĩo gĩtuĩke hinya witũ. Praise be to God. Si ametunenea na neno lake asubuhi ya leo, ametuambia, e binti Zayuni, inuka na usimame, maana uko na nguvu na uweze kutoa minyororo iliyo shingoni mwako, wewe uliye mateka. Praise be to God. So ni kukosa hekima ambayo tumekosa, ndiposa tumeweza kuzidi kufinyiliwa. Neno lake likikaa ndani yangu, praise be to God, nitajua ya kwamba kwa sababu hilo neno.